Natoa wiki 3 wenye mifugo yao wote waweze kuiondoa katika bonde la Ihefu.
Kupanga ni kuchagua, na pengine kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga na imechagua kuyahifadhi maeneo yote yaliyohifadhiwa likiwemo eneo hili la hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Baada ya wiki 3 mawaziri tutapokutana hapa, inawezekana tukawa na maamuzi mengine magumu ambayo wengine tutasimamia kabisa moja kwa moja sheria inasemaje yule, kwa sababu sisi hapa ni uharibifu wa wetland, uharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo tutawatreat watu hao kwa mujibu wa sheria ya mazingira kwamba ni waharibifu wa vyanzo vya maji.
Na pengine kwa sasa serikali imeamua na imechagua kulihifadhi kikamilifu eneo hili la hifadhi ya taifa ya Ruaha ambayo imetajwa kuwa muhimu wa kutunza vyanzo vya maji kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere.
Changamoto zinazokabili hifadhi ya Ruaha, mifugo ni namba moja inayokabili kuliko poaching. Wanaoua wanyama aidha tembo, tunasema ndio hatari kubwa, ni kidogo kuliko tatizo la mifugo katika eneo hili. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, ni kwamba eneo la Ihefu, huyo mfugaji anavyokwenda akachunga, huyo huyo pia anakuwa mharibifu wa kuwinda wanyama, kwa sababu wanakokuwa kule ni ndani sana. Hatufikirii kwamba, fikiria kwamba anapata wapi chakula. Mheshimiwa Waziri, ni kwamba akiona diki diki amepita hapo au swala, lazima amuue, atakuwa ni chakula au mboga. Akienda anaenda na unga, anajua kwamba mboga iko kule ndani. Kwa hiyo hawa hawa ni wahalifu wa majani tuseme, maeneo anayofungia, lakini pia hao hao ni wahalifu wa kuua wanyama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tumekusikia maelekezo hayo, na sisi kama TANAPA tutaendelea kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya kama tulivyokwisha anza. Hili lazima lifike sasa mwisho wake.
Faini kubwa kweli. Ng'ombe mmoja hapa analipa, miliki analipa 100,000. Ni kiasi kikubwa. Awe ng'ombe mkubwa mdogo ni 100,000. Lakini wafugaji hawa kwa muda mfupi sana wanaweza kukusanya hizo fedha na kuweza kulipa na kuondoka na mifugo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, lakini pia kama ambavyo umepata taarifa, pamoja na hii changamoto kubwa ya mifugo ambayo umeshuhudia mwenyewe ndani ya Ihefu, tuna changamoto kubwa pia ya uvuvi. Umepewa taarifa tu kwamba pia leo tumekamata wavuvi watano, pikipiki mbili na madebe zaidi ya 30 ambayo yamejaa samaki.
Tusipofanya maamuzi magumu, kuamua sasa tunafanya maamuzi magumu, Ihefu inakufa, lakini bwawa la Nyerere liko mashakani, hata likikamilika halitojaa maji. Lakini sio bwawa la Nyerere, ule mto Ruaha definitely, kwa sababu chanzo chake kinatoka hapa Kidatu, ambayo yote huko kuna mifumo ya utengenezaji wa umeme wa maji. Yote ndugu zangu, tunakokwenda kwa hii hali niliyoiona hapa, kila kitu kinaenda kuharibika.
Huyu hapa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Omera.
Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru kwanza kwa ujio wako. Tunakushukuru kwa sababu ni waziri ambao umefika mpaka eneo la tukio, tumetembea kwenye ndege. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tunaamini kama serikali tukikaa pamoja kati ya mkoa na wizara mbalimbali, tunaweza tukafanya hili jambo likawa zuri zaidi kwa kuwaondoa wale wote walioko ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.